Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza bei kikomo za bidhaa za petroli zitakazotumika hapa nchini kuanzia Jumatano Agosti 6, 2025, zikionyesha kupungua kwa bei ya petroli kwa shilingi 34 kwa mafuta yaliyopokelewa bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara mtawalia. Taarifa iliyotolewa na Mkurugenzi Mkuu wa EWURA Dr. James Andilile imeeleza kuwa bei ya petroli katika soko la dunia imepungua kwa asilimia 2.3 huku dizeli ikiongezeka kwa asilimia 5.7 na mafuta ya taa kwa asilimia 3.7. Vilevile taarifa hiyo imebainisha kuwa viwango vya kubadilisha fedha kwa bei za mwezi Agosti 2025, wastani wa gharama za kubadilisha fedha za kigeni umepungua kwa asilimia 2. Kwa upande wa gharama za kuagiza mafuta kwa bandari ya Dar es Salaam zimepungua kwa wastani wa asilimia 12.3, kwa petroli asilimia 3.11, kwa dizeli na mafuta ya taa zimeongezeka kwa asilimia 13.08, huku bandari ya Tanga kukiwa hakuna mabadiliko. Kwa bandari ya Mtwara gharama zimeongezeka kwa asilimia 6.12 kwa mafuta ya petroli na asilimia 60.82 kwa dizeli. Aidha, EWURA imewakumbusha wafanyabiashara kuuza mafuta kwa bei zilizoidhinishwa na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayekiuka agizo hilo. Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.